Imekuwa ni wakati mzuri sana kwa Harmonize pamoja na mwanadada Abby Chams kwa wimbo wao kufikisha viewers milioni 10 ndani ya siku 70. Tukizungumzia siku 70, nadhani tunakuwa tunazungumzia miezi 2 kama na siku kadhaa tu, kitu ambacho ni kizuri sana, na ifike muda mtu anapokuwa anafanya kitu kizuri na atakuwa tumsifie. Hii imekuwa ni historia mpya ambayo imepelekea mpaka mwanadada Abby Chams kuingia kwenye moja kati ya tuzo ambazo zinatazamwa kwa jicho la kipekee sana na wasanii wengi kutokea Afrika Mashariki na nchi zingine. Tuzo ambayo Diamond Platnumz mwenyewe alishawahi kusema kwamba ni tuzo ambayo yeye ameipambania kwa miaka mingi sana na aliikosa, ambapo akaja kuichukua Rayvanny akiwa ndio wa moto kabisa kipindi hicho WCB ndo ameingia. Na tunatarajia nini baada ya hapa? Niseme kwamba ni wakati wetu wa Tanzania kuonyesha kwamba tunawasapoti vipi hawa wasanii wetu. Tusiishie tu kusema kwamba huyu dada anajua kuimba. Ifike kipindi tusimsifie kwa maneno, tumsifie kwa vitendo. Tuende tukampigie kula ili tuzo ije Tanzania. Tuzo kama ile inavyokuwa inaingia Tanzania ni kwamba sifa inakuwa sio tu ya mwanadada aliyeimba wimbo husika, inakuwa ni sifa kwa nchi, kwa sababu ile ni tuzo ya kimataifa. Lakini narudia tena, Harmonize anapaswa kutengeneza project nyingi sana na Abby Chams, kwa sababu Harmonize moja kati ya kitu ambacho anakipambania sasa hivi ni mziki wake uende kimataifa. Ukizungumzia mwanadada Abby Chams ni moja kati ya binti ambaye anapiga Kiingereza sana na anayajua mataifa mengi. Kwa hiyo ukijumlisha Harmonize ukubwa wake na Kiingereza cha huyu dada, korabo zao namna zinavyokuwa zimetulia, wanaweza wakafika sehemu nzuri sana ambayo pia tunaweza tukaanza kujivunia sisi kama taifa, badala ya kumtegemea msanii mmoja ambaye ni Diamond Platnumz kashikilia mataji mengi sana. Tunatamani kuona mtu mwingine ambaye atatuwakilisha vyema kimataifa. Yote kwa yote, tumpongeze mwanadada Abigail Chams pamoja na Harmonize kwa hii kazi ambayo imefikisha viewers milioni 10 ndani ya siku 70.